Hapa ni nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru Arusha, baada ya ndugu jamaa na marafiki kufika hapa kutoa heshima za mwisho kwa binti Salome ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani kwa mama Mkami Shirima ambaye anatuhumiwa kwa mauaji ya binti huyo kwa kumpiga kipigo na kumfungia ndani siku mbili bila kumpatia chakula. Baada ya hapo ndipo alipopelekwa hospitali ndipo mauti yalipomkuta. Lakini jana mama wa mzazi Atanasia alizungumza na kuomba serikali pamoja na mamlaka husika ziweze kumsaidia kuweza kusafirisha mwili kutoka hapa Arusha hadi mkoani Singida. Sasa awali walikuwa wanachangisha fedha wao wenyewe kwa ajili ya kuweza kusafirisha huu mwili, lakini baadaye viongozi mbalimbali wakiwa wanaongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo walifika hapa na kuweza kujitolea gharama zote ambazo zilizokuwa zinahitajika ili kuweza kusafirisha mwili huu kutoka hapa Arusha hadi kupeleka mkoani Singida. Ikiwemo pia jeshi la polisi limeweza kutoa gari ambalo litasafirisha mwili huu, huku jeshi la polisi likisema kwamba muda wowote litamfikisha mahakamani mtuhumiwa ambaye amesababisha kifo cha binti huyu ambaye anaitwa Salome.
Serikali naomba ishughulikie ili kitendo hiki kilichotendeka, na kimetendeka kwa mwanamke anayezaa, anajua na uchungu. Ndio ameniachia bonde kubwa sana, nilikuwa na vitoto viwili tu, kamebaki kamoja. Nimepata bonde kubwa sana. Nikasema mwanangu kwa kuona atanisaidia. Atanisaidia mwanangu atakapofika huo muda. Mama ataniuliza, mwanangu, mama utaumwa, nikununulie dawa gani leo? Unanielewa? Mtu anamuua kwa kumpiga.
Tayari kama serikali tumeshachukua hatua kwa sababu mtuhumiwa ameshakamatwa. Wanaye wenzetu wa jeshi la polisi na kamanda wa polisi wa mkoa yuko hapa, na taratibu nyingine zinakamilika. Wakati wowote kesho atapelekwa mahakamani. Lakini bado pia kama serikali tumeona tushirikiane na familia hii kupitia ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa. Tutatoa gari ambayo itaweza kusafirisha maiti kwenda Singida na kurudi. Lakini pia nimeambiwa kwa kuna changamoto ya jeneza, mlishatoa hela za awali shilingi 80,000 na baadaye serikali ikamalizia kiasi kilichobaki. Mimi niseme tu kwamba hizo 80,000 mlizotoa tutawarudishia, kwa sababu mtihani mliokuwa nao ni mkubwa zaidi, inabidi tushirikiane pamoja. Lakini nimeambiwa pia mmetoa shilingi 45,000 kwa ajili ya gharama za mochwari. Nilikuwa nadhani kwa mtihani hii mlioupata kuibebesha familia mzigo huo sio sawa. Na yenyewe pia tutawataka watu hospitali wawe na utu ndani yake na warudishe hizo fedha, na kama watahitaji basi waje kwangu mimi nitawarudishia. Lakini kimsingi tunatoa pole sana, na namuelekeza katibu tawala wa mkoa ambaye tuko naye hapa, Bwana Richard Kutega, kama mkoa pia tutoe salamu zetu za rambirambi kiasi cha shilingi milioni 1 ili kiweze kusaidia pia kwenye changamoto za hapa na pale. Poleni sana na serikali iko pamoja na nyinyi. Asante. Pata taarifa kwamba huyo muhusika anayefanya hiyo kazi ya mochwari ni mtu ambaye amepewa tenda, sio mtumishi wa serikali. Kama ingekuwa ni serikali yenyewe, kwa tungechukua hatua kali zaidi kwa wahusika, kwa sababu kazi ya serikali sio kufanya biashara. Kazi ya serikali ni kutoa huduma kwa jamii. Na ukizingatia waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alisema maiti yoyote isizuiwe kwa sababu tu ya mtu ana fedha. Kwa ambao watakuwa hawana uwezo, basi taratibu zizingatiwe na zifuatwe. Basi pamoja na changamoto nyingine zote ambazo nimezisema, tunafahamu kwamba ni mtihani mkubwa sana kwa familia, mtihani mkubwa sana kwa mama, na tukasema pia tutoe na shilingi milioni 1 kama sehemu ya rambirambi ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, ili mama pamoja na wanafamilia ziweze kuwasaidia kupunguza changamoto za hapa na pale. Tunafahamu hii changamoto ni kubwa zaidi. Hii michango yetu haiwezi kumaliza machungu aliyokuwa nayo, lakini tukadhani tu kitendo cha kushirikiana nao kitawapa faraja. Tumeiahidi. Na hii ni nyingine ni 125,000, kwa maana ile 80,000 na ile 45,000. Mama uwezo wa kupokea nao, naomba apokee tu mwenyewe.
Pole sana mama. Asanteni sana.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na naripoti kutoka hapa Arusha. Naitwa Godfrey Thomas.